Tanzania yaorodheshwa na Kamati ya Sera za Maendeleo ya Umoja wa Mataifa kuwa miongoni mwa nchi zinazotazamiwa kufuzu kutoka kundi la nchi masikini kwenda nchi inayoendelea. Na tamasha la Yanga Day linatarajiwa kuhitimishwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, habari asubuhi. Leo ni Ijumaa ya Septemba 12. Karibu sana katika Asubuhi Njema, na hii ni habari ya Asubuhi Njema. Mimi naitwa Emily Lazarus, naomba nikukaribisha. Karibu sana mtazamaji. Tanzania imeorodheshwa na Kamati ya Sera za Maendeleo na Umoja wa Mataifa kuwa miongoni mwa nchi zinazotazamiwa kufuzu katika kundi la nchi masikini, yani Least Developed Countries, kwenda nchi inayoendelea. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba wakati wa mkutano wa awali wa tathmini ya nchi kutoka nchi masikini kwenda nchi inayoendelea inayofanywa na Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika lake la biashara na maendeleo la Umoja wa Mataifa UNCTAD. Dr. Mwamba amesema hatua hiyo imetokana na Tanzania kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika kipindi cha miongo miwili iliyopita kupitia uthabiti wa sera za uchumi zinazosababisha kukua kwa uchumi wa wastani wa asilimia 6.2 kati ya mwaka 2000 na 2024. Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Shigeki Komatsubara amesema Umoja wa Mataifa upo tayari kuisaidia Tanzania kufanikishwa kwa urahisi kuwa katika uchumi wa kati, na zoezi la tathmini ni sehemu ya ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa, washirika wa maendeleo na Tanzania.
Tanzania has made a remarkable progress in economic and social development over the past 2 decades through sustained macroeconomic stability. There has been a steady growth trajectory with the real GDP expansion at an annual average rate of 6.2% between 2000 and 2024. Inflation was contained, remaining within single-digit targets, contributing to the macroeconomic stability and enhancing citizens' ability to meet the cost of living.
United Nations is fully committed to supporting Tanzania's smooth graduation for sustainable and accelerated development to middle-income economy. This mission represents a beginning of an intensified collaboration between the government and the UN system and our development partners. On behalf of the United Nations Resident Coordinator, I wish to emphasize that this process needs to be inclusive. It needs to reflect the voices of all Tanzanians, urban and rural, young and old, men and women, majority and others.
Baada ya mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi kuhitimisha kampeni zake mkoani Arusha, mkoani humo, kesho anatarajia kukinadi chama hicho katika mkoa wa Arusha na baadaye kuelekea katika mikoa ya Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Tanga.
Mtazamaji wa Channel 10, maandalizi yanafanyika katika viwanja hivi vya Soweto tayari kwa kumpokea mgombea mwenza wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi. Hapa nipo viwanja vya Soweto ambapo mkutano wa hadhara mkubwa utafanyika hapa jijini Arusha. Baada ya kuangalia maandalizi yanayofanyika katika viwanja hivi vya Soweto, tunaingia mtaani hapa jijini Arusha ili kuzungumza na wakazi wa jiji la Arusha wamejiandaaje kumpokea mgombea mwenza na kusikiliza sera zake.
Msingi watu wananchi wa Arusha tumejipanga vyema kupokea sera za Chama cha Mapinduzi. Kimsingi tunapokea kila aina ya sera za wagombea wote, tunasikiliza, tunachagua tumpigie kura yupi. Tunaelewana vizuri ya wote ambao atakuwa na sera nzuri, kwa maana kulingana na changamoto zilizopo kwenye jimbo husika, basi wananchi utamchagua huyo huyo.
Nimesikia kwamba kesho watakuja viongozi wetu wa chama hapa Arusha, na sisi tumejipanga kuwapokea, maana hakuna sehemu yote ambayo sekta zikajiendesha bila kuwa na viongozi. Kwa hiyo tunaheshimu ujio wao na sisi tuko tayari kuwapokea. Nimejipanga vizuri kwa sababu nijiandikisha, na usipopiga kura maana yake wewe sio Mtanzania. Kwa hiyo ni wajibu wangu kwenda kupiga kura kama Mtanzania ili kutimiza wajibu wangu.
Arusha tunamkaribisha sana, tunampenda na tunamkubali. Na Arusha tumejipanga vyema kabisa kumpokea.
Tumejipanga vizuri, pia hamasa, yani kuna hamasa ya kutosha pia. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Arusha mjini na Oktoba tunatiki.
Hapa Arusha Moto utawaka hiyo siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 9 2025. Tunamkaribisha sana mgombea mwenza akaribia Arusha. Vijana tuko tayari, wamama wako tayari, wananchi wote kwa ujumla wako tayari kwa ajili ya kumpokea mgombea mwenza. Baba Nchimbi kamwambie Mama Samia Oktoba tunatiki. Mama mitano tena. Mama mitano tena.
Kiripoti kutoka hapa Arusha mjini, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice. Na mtazamaji, kule mkoani Geita tunaelezwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo imewaonya wananchi na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya majimbo na kata watakaobainika kughushi nyaraka za uchaguzi kwa lengo la kuwatafutia ushindi baadhi ya wagombea wasio na sifa.
Akizungumza wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na TAKUKURU kwa wasimamizi wa uchaguzi mkoani Geita, mkuu wa TAKUKURU wilaya Geita Saidi Lipunjanje, ambaye alikuwa mwezeshaji wa mada katika warsha hiyo, ameongeza kuwa TAKUKURU wapo makini kuwafuatilia wasimamizi ambao watakiuka maadili.
Ni kosa kwa mtu yeyote kugushi au kwa udanganyifu anafuta au anaharibu daftari lolote la wapiga kura au anagushi, anatengeneza kwa udanganyifu au anaharibu kadi yoyote ya mpiga kura. Anaharibu kadi ya mpiga kura au nakala rasmi ya kadi ya mpiga kura au alama yoyote rasmi katika kadi ya mpiga kura.
Kwamba tunapaswa kuratibu kampeni, tusiwe na migongano ambayo inaweza kuathiri kampeni na ikaleta vurugu. Kwa hiyo hili nalo kama wajibu wetu wasimamizi kwenye maeneo yetu tunapaswa kulisimamia.
Kwa upande wake, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema taasisi hiyo inalenga kufikisha elimu dhidi ya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi kila kata, huku baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wamesema wapo tayari kutekeleza maelekezo yote waliopewa na TAKUKURU.
Inalenga kutuongezea ujuzi na ufanisi wa kutekeleza jukumu hili la kuielimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa na kuihamasisha jamii ishiriki katika uchaguzi, lakini ishiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzuia, kukemea na kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa.
Mwananchi anapopata dauti juu ya jambo fulani anafika ofisini kwa ajili ya kupewa elimu juu ya uchaguzi kuwa ni wa huru na wa haki.
Kwanza ni kwa kuendelea kuelimisha wenzetu ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu kwa mfano kwa ngazi ya kata tuko wawili.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Utumiaji wa madawa ya kulevya miongoni mwa vijana umeendelea kuwa janga kubwa linalotishia ustawi wa taifa, huku wengine wakihusishwa na matumizi hayo kusababisha ongezeko la uhalifu, kushuka kwa maadili, lakini pia kuharibika kwa nguvu kazi ya taifa.
Akizungumza kwenye mkutano wa kusikiliza kero za wananchi ulioandaliwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, wamesema tatizo la vijana kutumia dawa za kulevya limekithiri katika mji huo.
Ni lazima tuweze kushirikiana serikali yetu pamoja na sisi wananchi kwa kuweza kutafuta uvumbuzi, kwa sababu watoto sasa hivi wanavuta bangi, wanakunywa ulevi, wanakunywa vile vichupa.
Vijana wetu mtaani wezi, vijana wetu mtaani wanavuta bangi, vijana wetu mtaani wanacheza kamari.
Vijana wengi sasa hivi wameingia katika madawa ya kulevya, na hawa vijana na ni watu ambao hatari sana. Kwa hiyo tunakuomba sana mheshimiwa, hili ulichukue kwa mambo yote kabisa, ili tuweze kulifanyia kazi kwa hawa vijana.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amewataka wananchi kuunganisha nguvu ili kuleta ufanisi wa mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Tusiwaache watoto wakadhalilishwa jamani. Tusiwaache watoto wakadhalilishwa. Hawa bado ni watoto, wanahitaji malezi ili na sisi waje watusimamie hapo baadaye. Leo tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Tutakuwa na taifa gani jamani? Wengine mnalia, mimi mwenyewe na mimi naumia kwa kweli. Inaniathiri kwa kiasi fulani. Mimi mwenyewe naumia. Na nasema kwa hisia. Nasema kwa hisia kabisa. Mimi ni mama, mimi ni mlezi, mimi ni kiongozi. Bado nina dhima na bado nina jukumu. Hawa watu wanaofanya hivi Ndio ambao sisi tunawahifadhi. Hiyo ndio shida tulionayo. Anayeharibu siku zote haonekani, anaonekana anayeharibiwa.
Mara nyingi haya masuala ya ulawiti na ubakaji huwa yanaishia huko mitaani. Tukija na mikutano kama hivi tunayaibua. Hebu fanyeni huu utaratibu kwamba linapotokezea hili tatizo, ripoti kituoni, alafu lisifanyiwe kazi, ndipo uje kwa mheshimiwa RC mwambie bwana, mimi nina tatizo langu pale, nimeripoti polisi, alikufanyiwa kazi.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Waumini wa dini ya Kiislamu madhehebu ya Shia Ithna Ashar wamefanya matembezi ya amani yanayojulikana kama Zafa katika mitaa ya Kigogo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad inayojulikana kama Maulid.
Katika maadhimisho ya siku kuu ya Maulid, waumini wa dini ya Kiislamu ulimwenguni kote humwenzi mtume wao huyo kwa kupeana nasaha mbalimbali, mawaidha na ujumbe wa kutenda mema na kuepuka maovu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa matembezi hayo, Sheikh mkuu wa Jumuiya Ithna Sharia Tanzania Hemed Jalala amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu na wasio Waislamu nchini Tanzania kuhusu umuhimu wa umoja, mshikamano, amani na uzalendo kwa nchi, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni nabiyul amni, ni nabiyu salam, ni mtume wa amani, na dini yake ni dini ya amani, na alichokifunza ni amani. Matembezi haya mnayoyaona na maulidi haya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni kuifunza dunia, ni kuwafunza na kuwakumbusha Watanzania jambo muhimu la kuenzi amani, jambo muhimu la kuenzi mshikamano wao, jambo muhimu la kuenzi utulivu wao, hususan kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi.
Tunashukuru sisi alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutupa ardhi hii ya Tanzania takatifu, ardhi hii ya amani, ardhi hii ya mshikamano. Salamu zetu ziende kwa rais wetu, tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na wale wote wanaoshirikiana nao.
Lulu Ali, Channel 10.
Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas amesema amepokea msaada wa vifaa mbalimbali yakiwemo magari matatu aina ya Land Cruiser pamoja na pikipiki zaidi ya 20 kutoka shirika la kimataifa lisilo la serikali WWF, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika sekta ya utalii na ulinzi wa misitu.
Tumepata vifaa ambavyo vitasaidia.
Akizungumza wakati wa makabidhiano ya vifaa hivyo, Katibu Mkuu Dr. Abbas amesema vifaa hivyo vitasaidia kuendeleza juhudi za serikali za kulinda misitu, ambapo amesema na hiyo ndiyo sera ambayo serikali imeendelea kuitekeleza, huku akishukuru WWF kwa kuendeleza ushirikiano na serikali kwa kutoa misaada. Kwa upande wake, mkurugenzi wa WWF Tanzania Dr. Amani Ngusarua amesema misaada hiyo ni mwendelezo wa kusaidia kulinda rasilimali misitu na viumbe hai vilivyopo, huku mtendaji mkuu wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos naye akielezea jinsi vifaa hivyo vitakavyowasaidia.
Tumepata vifaa ambavyo vitasaidia kuendeleza juhudi za serikali kwenye uhifadhi. Mnafahamu serikali yetu takriban 50% ya nchi yetu ni misitu. Kwa hiyo katika misitu kuna vitu vingi, of course kuna wanyamapori, lakini misitu ndio chanzo pia cha shughuli nyingi za kibinadamu. Misitu pia ndio sehemu kubwa ya utalii wetu. Kwa hiyo vifaa hivi leo, magari haya takriban 4 yakikamilika, tutakuwa na pikipiki takriban 18. Kuna vifaa mbalimbali vya ofisi, spika za kuwafikia wananchi, kuwapa elimu ya uhifadhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba vifaa hivi vitaongeza juhudi zile za serikali.
Lakini mzigo wote tuliokabidhi sasa hivi hapa ni bilioni 1 kama na 1.1 billion. Sasa kuna drones ambazo zinakuja hazija nazo hizo zitaongezeka hapo, na kuna drone tatu zinakuja, kuna gari moja Land Cruiser nyingine ambayo inakuja, na kuna pikipiki nyingine ambazo zitakuja. Sasa tulisema huu mzigo umekuwa mkubwa sana hapa kwetu, hatuna mahali pa kuweka, tukasema tu clear hii alafu tulete zaidi.
Huu ni mradi wa kimkakati, ni mradi muhimu sana kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa sera yetu ya taifa ya nishati safi, na sisi kupokea vifaa hivi vitatusaidia sasa kuhakikisha tunasimamia vizuri hifadhi zetu za misitu na maeneo yote ambayo inapatikana nishati ya mimea, ambayo ili ipatikane kwa njia ambayo ni
Na Na mtazamaji, katika michezo tunaelezwa kilele cha wiki ya mwananchi kinatarajiwa kuhitimishwa leo kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kupata nafasi ya kusherehekea kwa pamoja na wachezaji, ambapo watapata nafasi ya kuwaona wachezaji wapya na wa zamani, ambapo tamasha hiyo litahitimishwa kwa mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Yanga kucheza na Bandari FC kutoka nchini Kenya.
Tamasha la Yanga Day linatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa kucheza mchezo huo, ambapo kuelekea mtanange dhidi ya Bandari FC, kocha mkuu wa Yanga Romain Folz na nahodha Bakari Mwamnyeto wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake, huku akitumia nafasi hiyo kuwaita mashabiki kuwapa nguvu na kusherehekea kwa pamoja.
Preparing quite nicely for that event tomorrow. We're very much looking forward to the game. It's the last game of our preparation, of our preseason, so we're going to try to deliver the best performance possible for us and for our fans.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa tamasha la kesho, na ni mchezo wa mwisho wa maandalizi ya msimu mpya, na tumejiandaa vizuri na tunajiandaa kwa ukubwa kwa kila mchezo, haijalishi ni mchezo wa mashindano gani.
Approach every game the same way. No matter the competition, no matter the opponent, we try to give the best showing in every single occasion.
Mchezo wa pili, lakini kwetu sisi kwa wachezaji kwa sio mchezo wa pili. Tumecheza mechi nyingi sana za kirafiki na mwalimu huyu huyu. Kwa hiyo tunapokea falsafa yake aliyokuja nayo. Sisi kama wachezaji tunataka tunamsikiza anavyotaka sisi kucheza, tunacheza anavyotaka yeye. Kwa hiyo kwa kesho nadhani mtaona kitu tofauti.
Klabu ya Yanga ni timu kubwa kama tujuavyo, ni timu ambaye Afrika wamekuwa wakiingia katika zile nini knockout stages. Si timu ndogo, ni timu kubwa, tunawaheshimu. Na ukiangalia kwa mechi ya kesho, sisi tunakuja kama underdogs. Unajua ukicheza na underdogs pia unafaa ujipange, kwa sababu ukiangalia michezo iliyoisha CHAN.
Wachezaji wa Bandari wako ready sana kwenye game ya kesho, kwa maana ni kwa wengi ni nafasi poa sana ya kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa mpira.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Taarifa hiyo inatuhitimishia habari ya asubuhi njema mtazamaji. Endelea kuwa nasi.